Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Ujambo mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupatia nuru na mwanga katika jamii. Ni wakati mwingine tena mzuri sana katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua. Awamu hii basi nataka nikukaribishe kwa moyo mkunjufu ili kusudi uweze kuwa pamoja nasi katika ukumbi huu. Na siku hii ya leo nafikiri ya kwamba nina furaha sana kuwa pamoja nawe mpenzi mtazamaji unayetazama katika runinga yako, na katika studio yangu ama katika studio zetu, basi niko na wageni hapa tayari ambao wameshajaa jaa katika ukumbi, na bila kupoteza muda basi niweze kuchukua fursa niweze kuwakaribisha wageni wangu ili kusudi pia nao wakahisi ya kwamba wapo katika ukumbi. Karibu sana mgeni wa siku ya leo.
Jambo mtazamaji, ni mimi wako mwalimu na mwinjilisti Fred Onyango. Karibu sana.
Asante sana mwinjilisti na mwalimu Fred Onyango ambaye tuko naye katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua, ambaye kila wakati tunapokuwa pamoja naye mambo huwa yako sawa sawa. Na vile vile pia mkono wangu wa kulia niko naye mgeni ambaye ametutembelea, na mgeni huyu basi kama ninavyotambua ya kwamba ni mchungaji, lakini vyema akajieleze mwenyewe.
Ujambo mtazamaji, kwa jina ni mchungaji Vincent Giteya. Karibu sana.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji, kwa sababu umechukua fursa hii na kuamua kukaa katika ukumbi wa siku huwa leo wa kuweza kuwa ndani ya Chimba Chimbua, kuacha mambo yako mengine yote na kuamua kuchagua Hope Channel Kenya. Nakwambia karibu katika Chimba Chimbua. Mimi ni wako Martin Ndaa, lakini kwa sasa tupate ombi kutoka kwa mwalimu na mwinjilisti Fred.
Mungu wa mbinguni, asante kwa hii nafasi, tunakushukuru. Tunapoelekea kuanza kipindi chako, tuongoze, bariki mtazamaji mahali alipo pote, ili aweze kujifunza mengi na afanye uamuzi wa kipekee. Kwa jina lako Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa sababu siku hii ya leo ni mambo ambayo ni mazuri tena sana, na tumesema kwamba kila wakati kuna maswala ibuka ambayo hujitokeza kwetu, na katika maswali ambayo nyinyi mpenzi msikilizaji huwa unauliza, na wakati unapouliza maswali yako kumbuka huwa tunayapata, tunayanakili, na tunapoyachunguza na kuangalia ndipo tunapokuja katika ukumbi huu kuyaweka bayana yale maswali na kuchimba na kuchimbua, kuangalia je, jibu lake litakuwa ni gani katika maswala haya. Na siku hii ya leo nataka tuangazie kuhusu maombi na saumu. Ni swala ambalo limeulizwa na watu wengi wengi sana. Wameuliza kuhusu hii saumu na haya maombi, je, yanaendaenda vipi? Je, yanaambatana vipi? Maana saumu pasipo maombi hayana nguvu, na maombi pasipo saumu hayana nguvu. Je, hii saumu na maombi kwetu sisi na kwako wewe mpenzi mtazamaji, hata kwa ndugu zetu Waislamu, je, maombi ni yachukuliwa namna gani? Hivyo basi napenda nimuulize mchungaji.
Naam.
Mchungaji, maombi haswa, maombi ni nini?
Maombi ni njia ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Wakati ambao unafungua moyo wako kutamka yale ambayo unahitaji Mwenyezi Mungu aweze kukufanyia ama aweze kufahamu kuhusu wewe, japo Mwenyezi Mungu anajua, lakini unawasiliana na wewe.
Naam. Naam. Njia ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu ni njia ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, yaani njia ambayo mwanadamu anaweza itumia kuwasiliana na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inaweza kuwa kwa mfano sisi wanadamu, nikichukua kwa mfano mimi na wewe, kuna hivi tumepewa virununu, simu za rununu, unachukua simu ya mkononi ile na unapiga, ninawasiliana na wewe.
Naam. Naam. Sawa kabisa. Naam.
Hiyo pia ni njia moja ya kuwasiliana na wewe nikiwa mimi na wewe.
Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu sasa namchukua mfano huo huo nikiunasibisha Kwamba maombi sasa ni kama kifaa kinachotumika kumfikia Mwenyezi Mungu, yaani kuwasiliana na Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa. Naam.
Ni kama simu yangu sasa, mimi nikitaka kupiga magoti nipige simu kwa Mwenyezi Mungu, nikipiga magoti na nikinyenyekea mbele za Bwana, ninafungua mawasiliano kutoka kwangu kwenda kwa Mwenyezi Mungu kupitia kile kitendo cha kunyenyekea na kupiga magoti na kumwelekea Mwenyezi Mungu.
Sawa kabisa. Hiyo ni sawa.
Maombi.
Kwa hivyo maombi ni njia ambazo unajinyenyekeza, unafungua moyo wako, unatamka, maana Mungu mwenyewe anahitaji tuwasiliane.
Naam. Naam. Na wakati huo huwa amesubiri, anasubiri ili kusudi uweze kumwambia yale ulionayo ndani ya moyo wako.
Ni kweli kabisa.
Asante sana mchungaji. Pengine nije kwa mwalimu Onyango, na tunaongea kuhusu maombi na saumu.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Na hii saumu haswa ni nini?
Saumu ni funga. Wengine wanaita funga au hali ya kujinyima.
Funga, kujinyima.
Na unajua zamani saumu ilijulikana sana kama mtu kujinyima chakula. Wengine walitumia tu maji peke yake, wengine pia tunaona manabii walifunga, tunaona na maandiko, na pia wakatumia maji.
Naam. Naam.
Kwa saumu ilikuwa ni hali ya mtu kutesa mwili wake na kwa kufunga chakula. Hata Yesu alifunga ili aweze kuwa karibu sana na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa saumu.
Sasa naomba tu tuende polepole na pengine tutajaribu kuichanganyua zaidi, maana maombi tumejua ni njia moja ya kuwasiliana kwa Mwenyezi Mungu, na tutakuja tuangalie pia vile ni njia vipi, ni vipi basi mwanadamu ataomba kumwelekea Mwenyezi Mungu, ama kuna hatua gani anatakana afanye, ama je kuna maandalizi ambayo mwanadamu atakana afanye wakati akinapokwenda kwenda kwa maombi.
Naam. Naam.
Kitu kama hicho tutakuja kufahamu, lakini kwanza tukae kwanza kwenye saumu, alafu turudi kwenye maombi.
Naam.
Tumesema saumu ni kujinyima.
Naam.
Saumu ni kujinyima kile ambacho ungependa kukifanya usikifanye kwa muda fulani. Sawa sawa.
Naam.
Je, saumu inaweza kuwa si chakula peke yake, inaweza kuwa kujinyima kitu chengine. Kwa mfano, ninahitaji kufanya mambo fulani au pengine kuwa na katika maombi, lakini nimeazimia kwamba sitaangalia televisheni, sitasikiza redio, sitatoka ndani ya nyumba, nitabaki ndani ya nyumba kwa ajili ya maombi. Je, hiyo inaweza kuwa pia ni saumu?
Hiyo kwa lugha nyingine pia Isaya anaita kama saumu.
Naam.
Unaposoma Isaya 58 utakuta unajua kuna saumu ambazo watu walikuwa wamezoea.
Naam.
Saumu za kujinyima, vile tunaona Mafarisayo walikuwa na saumu ya kukunja uso. Tena wanatangaza hadharani ijulikane na kila mtu kwamba wanafunga na kunyumbua nyuso zao.
Nimefunga.
Hata wacha kwanza nisome ile andiko la Yesu mwenyekiti. Maana ni maandiko haya tu, hatukimbii popote.
Naam.
Pole pole tu hapa.
Naam.
6:16 Mathayo.
Naam.
Yesu anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujinyumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Aha. Naam.
Amin amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Naam.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani na unawe uso.
Naam.
Yesu anafundisha
Usionyeshe dalili ya kwamba umefunga.
umefunga.
Naam.
Kwa hiyo inatakana kwanza funga yako ili kubalike niwe ndani ya siri, sio kutangaza tangaza kila mahali, hata salamu umpe mtu kwa sababu umefunga.
Ndani ya moyo wako ni siri. Naam.
Si hivyo Yesu anafundisha, ni tofauti, ni saumu ambayo
Pengine amezua swali ambalo naomba tu tuliangazie.
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam.
Imesema uso wako pia usionyeshe kana kwamba umefunga.
Ehe. Dalili.
Kwa mfano, nimeamua kujinyima chakula kwa wiki moja, siku 7 hivi, kisha hali imenizidi, si unajua itaonekana paka usoni, lakini moyoni mwangu sikuwa ninalenga kuonyesha mtu.
Naam.
Hiyo ni makosa?
Sasa unajua ndo hapo sasa pengine niulize, kwa sababu katika uso unaonyesha lakini moyo wako hukukusudia. Ameongea neno moja zuri, moyo wake haukukusudia. Na tumeongea kuhusu saumu ni ya moyoni, na moyo wako unapokusudia kufanya jambo fulani hata nje litaonekana.
Sawa kabisa.
Nafikiri kama moyo wako ukiwa hukukusudia kufanya jambo fulani na pengine linaonekana kwa nje, huwa saumu imevunjika ama imeendelea?
Inategemea na malengo. Unajua hapa Yesu anapozungumza anasema wao uketi kanda pembe za njia.
Na ametumia neno la kwanza kama ni wanafiki.
Ni wanafiki.
Naam.
Maana ukaa barabarani.
Naam.
Yaani amefunga lakini anakunja uso, kila mtu amuone stari, yani kila mtu ajue amefunga. Ndio Yesu anamwambia ili usionekane kule kwamba umefunga utalemewa, ingia chumbani kwako, jipake mafuta, jifunike huko.
Jifunike. Sasa atakayejua kama
Sasa ni hivi, amesema vizuri sana kwamba jifungie kule alafu usionekane.
Naam. Naam. Ehe. Eh. Eh. Kwa nini utoke?
Tuko pamoja.
Kwa nini utoke?
Kwa mfano mimi nimetoka, nina shughuli, nimefunga lakini nina shughulini, Alafu nimepitia kwako mwenyekiti, tulipokutana umeanza kusema karibu chakula hiki.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Ni makosa kukuambia tafadhali, kama vile msemo wengi wanatumia niko mlimani ama nimefunga, ni makosa.
Mhm. Mm. Mm.
Maana hilo ni kama tangazo pia, ni makosa.
Mhm. Naam. Naam, pengine niweze kuuliza unajua sasa ni maswali. Je, mchungaji anaporusha maswali huku anajua mimi ni kondoo na wewe ni kondoo, kwa maswali yale tunayaleta hivi ili kusudi tuweze kuyasaidia yale maswali, maana amelenga kondoo zake na mimi na wewe paka tusaidie, maana huu mchungaji huyu na wewe kondoo, mimi kondoo, kwa hivyo lazima tuangalie vizuri, tusaidiane, maana mchungaji ametulemeza maswali. Kuna ubaya gani hapo?
Hapo kidogo inategemea ile tangazo imetolewa wapi.
Naam.
Labda ni ndani ya kanisa.
Ehe.
Na nimependa kutangaza kwamba kama kuna baadhi ambao wanataka tukafunge, basi twendeni.
Mhm.
Lakini si tangazo la sokoni tumefunga, tumefunga kwenye tarumbeta na kupiga hiyo mtangazo, sio hiyo inakusudiwa.
Mhm. Mm. Mm. Naam. Naam. Na kama ninavyomfahamu ya kwamba amekuja kunitembelea nyumbani na kufika nyumbani kwangu nimeandaa pale mapochopocho pale, nimetandika tandika vizuri makabeji yangu pale vizuri, yaitwa salad, Nimetengeza vitu ambavyo ukiona tu hivi roho inashuka chini, mate yanakimbia, mfano wa mtelezi vile.
Naam. Yaani mapochopocho yameshuka yote kwenye meza.
Na ameshuka shuka yote. Sasa nakwambia ndugu, karibu. Alafu sasa wewe sasa kwa sababu kwenye saumu, sasa kwa sababu hiyo sasa ili udhihirishe kwamba mimi nimefunga na hutaki kula chakula changu, unaambia ndugu yangu mimi niko mlimani. Je, kuna makosa hapo?
Sasa tatizo liko wewe unatembea ukitafuta nini? Hapo ndio kuna tatizo.
Mhm.
Unazura ni nini unatafuta? Kwa sababu jambo la kwanza, subiri
Mbona usikae kwako?
Hapana.
Ehe.
kidogo.
Ehe.
Yesu amesema ukifunga kaa chumbani kwako.
Naam. Mhm.
Tuko pamoja eh?
Mhm.
Ujipake mafuta. Ndio unaona mtu anapoomba jambo la kwanza ile kufunga macho si shurti, lakini ili asitoe akili za kuangalia vitu vinavyotembea tembea, inabidi afunge macho ili aconcentrate au mawazo yake alete pamoja.
Mm. Mm. Naam. Funga macho. Maka pesa pita inzi pale. Mhm.
Sasa wewe umefunga, unaona sura mahali kuna chomwa nyama, kuna ni nini unatafuta
Mhm. Mhm.
Sikiza, hapana, hapana.
sasa?
Hiyo mimi hauzururi.
Naam.
Nimesema uko shughulini.
Mhm. Mhm.
Umeamua kwenda kushughulika, unafanya kazi.
Mm. Mhm.
Maana hata Biblia inasema asiyefanya kazi asifanye nini?
Mm. Mm. Mm.
Asile. Nimeenda shughulini.
Mm. Mm.
Sasa nimekaa nimeenda shughulini, alafu mara nimepitia hapo nakuta mapochopocho.
Mhm. Naam.
Mimi nakwambia ndugu yangu niko mlimani.
Lakini pia mm.
Lakini sijakusudia kwamba nikutangazia na usingelijua, ila ni vile ambavyo umenikaribisha.
Mhm. Mhm. Naam.
So nakwambia tu mimi niko mlimani. Kitu ambao niko naomba nilete ni kwamba wazi ni hili, huyu mnafiki haja yake ni ajulikane.
Unajua wazi. Naam. Naam. Mhm. Kujionyesha.
Tuko pamoja? Kwa mfano, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa amefunga, alafu akakosana na mwenzake, niko hapo karibu, anamwambia bahati yako wewe nimefunga, tungekabiliana.
Naam. Mhm. Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Aha. Mhm.
Tungekabiliana, lakini bahati yako nimefunga, shukuru sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa huo ni mfungo, na ndio maana ndani ya Biblia inatuangazia mfungo unavyotakikana kuwa.
Mhm. Naam. Naam.
Katika kitabu cha Isaia, Isaia 58, naomba tuweze kusoma tupate mwelekeo aya 7 kuteremka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inasema hivi, pengine tutaanzia juu kidogo.
Naam.
Inasema hivi, tuanzie aya 5. Je, kufunga, tuanzie aya 4. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Amfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Mhm.
Na tunajua juu ni Mwenyezi Mungu, yeye ndiye alipo huko.
Naam. Naam.
Alafu anasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Tuko pamoja?
Naam.
Mnagombana mambo hapo. Je, hii ndio Mungu anauliza nimeichagua hii? Anazidi kusema hivi, anasema, je, utasema siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, aya 6, je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu?
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hatua ya kwanza katika mfungo wangu ni kufungua vifungo vya uovu.
Mm. Vya uovu.
Tunawezaje kufungua vifungo vya uovu? Pengine niweke kituo tujadili hapo, ili napofunga ninafungua vifungo vya uovu.
Naam. Mm.
Tunafunguaje vifungo vya uovu?
Kwa sababu vifungo vya uovu ni kama gani mpaka tuvitambue.
Yes.
Hivi vifungo vya uovu ni kama gani? Pengine nimuulize Mwalimu Onyango, unajua sasa ameanzia aya ya 5 ya 4 kumradhi, lakini ukianza aya ya kwanza wanaulizana aya ya kwanza, aya ya pili, Anasema, je, mbona sisi tumefunga lakini Mungu huoni?
Jambo la kwanza nitakurudisha katika kitabu cha Yoeli. Ina maana huo mfungo una kasoro.
Naam.
Unajua mfungo ni jambo ambalo unataka kuwa karibu zaidi na Mungu, lakini ukisikia mtu anakuambia kwamba kama sikuwa nimefunga, hata wewe sijui hata funga yake Mungu haitambui kabisa.
Naam.
Kwa mfano unaposoma Yoeli 2 ndio urudi katika Isaya.
Naam.
Yoeli 2:12 Mungu anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Naam. Naam.
Kwa kwanza unarudi kwa moyo wako wote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, hugairi mabaya.
Naam. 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 Kweli.
Kwa kuna watu leo hata wakifunga, bwana mwenyekiti, hata si yote wanavaa magunia. Nimeona kuna dini ziko saizi mpaka sasa watu vaa magunia na majivu, wanatembea sokoni kila mahali, wamefunga.
Wamefunga hao.
Hawajui wanachofanya. Mungu anasema sasa si wakati wa ile gunia nje. Sasa ni moyo.
Moyo wako.
Rarua moyo wako na umrudie Mungu kwa moyo wako wote. Kwa sababu mtu unaona manabii waliofunga. Ukiona Ezra 8:23 akifunga alikuwa anatafuta mahali kuna mtu kumekimya.
Naam, amekimya kabisa.
Anafunga. Hata Danieli akipata ufunuo, mahali kumenyamaza. Si umefungwa na zura zura mitaani, sijui uko wapi, nimetembea kwa rafiki yangu na nyama choma.
Naam, naam, naam.
Sio hiyo. Ni mtu ambaye
Naam.
Hivi hii kufungua vifungo ina maana ni kutubu, toba, kuachana na maovu.
Naam.
Maana ikiwa nitajitakasa wakati wa kufunga na bado ninaendelea na maovu, hiyo funga haijanisaidia.
Haikubaliki.
Na ndio unaona tunaambiwa kufungua vifungo vya uovu, kumaanisha kutubu, kuachana na maovu, kubadilika.
Vifungo vya uovu. Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndiyo saumu ambayo Mungu anaikubali.
Mungu anaitaka.
Hiyo ni kituo cha kwanza.
Kituo cha pili ni gani? Maanake sasa tumeongea kuhusu vituo vya ambavyo vinaambatana katika saumu.
Kituo cha pili, kuzilegeza kamba za nira.
Naam.
Kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Naomba niweke kituo hapo kidogo.
Naam. Naam.
Kitu gani ambao unahitaji nizungumzie? Kufunga, tukienda kipengele A, ni kujinyima kutokula.
Naam.
Leo hii nimefunga tangu asubuhi mpaka jioni sijakula.
Naam. Kabisa.
Swali ni hili, ile chakula ya asubuhi, ya mchana, alafu jioni ninaamua nitengeze chakula nyingi, ni ile hiyo kweli ndio funga la kukubalika? La asha. Inayokubalika ni hii, ile chakula cha asubuhi, cha mchana ambao si kula, nichukue hiyo budget nisaidie yule ambaye hana.
Hana
Huo ndio mfungo, lakini inaeleza.
ambao Biblia inaeleza. Naam.
Lakini jioni ndio nanywa majuisi manini manini, nimeahirisha kula, lakini nakula jioni. Huo mfungo haujatimilika.
Naam. Naam. Unajua kuna kitu ambacho nataka nimuulize, ameongea kuhusu kufungua nira. Kufungua nira. Na najua nira ni kitu ambacho mwanadamu amefunga katika nia zake na katika fikra zake. Kwa mfano, mtu asikii vyema na hali yake ni ngumu sana, lakini katika nia yake ama katika nira yake amesema hili jambo haliwezekani. Hili jambo haliwezekani. Mimi hapa nilipo nimekwisha na mimi naenda. Na kama nikupona sitapona. Lakini katika saumu sasa unafungua ile nira kwamba haiwezekani, kuna Mungu anayeweza kufungua mahali ambako haikuwezekani. So unapoingia katika saumu na kufunga na kuomba kwa ajili ya jambo lile, na linapofunguka, huo umefungua zile nira ambazo mwanadamu alikuwa amefunga. Na nira zingine wanadamu hufunga wenyewe ndani ya nia zao, wengine nira zao hufungiwa na ndugu zake. Kwa mfano vile wewe hali yako ni ngumu, haiwezekani, alafu kile anayekuja kuja anakuambia, ndugu yangu huyu, huyu haponi leo, huyu haponi, huyu aenda. Lakini kuna wengine ambao wanakuja kwako na ajua ya kwamba hali hii haiwezekani, lakini tunapofunga na kuomba Mwenyezi Mungu, nina uhakika atamfungua huyu mgonjwa na atamfungua. Kumbuka pale tunazilegeza na kufungua nira ambazo wanadamu tunakuwa tunazifunga ndani ya mioyo yetu. Maombi.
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 Naam.
Maombi na saumu yanaambatana vipi?
Mwenyekiti, maombi na saumu ni kama mguu na kiatu. Hakuna anayeweza kumwacha mwenzake.
Naam.
Kwa sababu kama mtu atakuwa amefunga vile tumeona kulingana na Isaya, aliona miaka mingi kabla. Alijua kuna watu ambao watakuwa na mali, wanafunga, lakini kuna vikapu, kuna masanduku yamejaa nguo, jirani hana.
Naam. Naam.
Yeye anasema anafunga magoti, chakula kimejaa lakini hapeani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa utakuta kumbe maombi yake hayafiki wala hayasikilizwi kwa sababu kuna vitu hajakamilishwa.
Naam.
Hata jiuliza hata mbona nimefanya dhambi, mbona Mungu anijibu? Kumbe kuna vitu hufanyi. Kwa saumu ni zaidi ya hiyo, ni kujinyima kwenda kupeana kile ambacho uraibu wako ungetumia kila siku, umpe yule asiyekuwa nayo ili Mungu akufungue.
Naam. Naam.
Maana hutajifungua, ni Mungu ndiye anakufungua kutoka katika hizo nira na hizo kamba zimekufunga.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Hiyo ndio Mungu anamaanisha.
Naam, asante sana Mwalimu Onyango. Pengine nirudi kwa mchungaji, kuna maswala umeweza kuweka vizuri sana. Ukasema saumu ni kujinyima chakula ambacho, na hiyo jambo kama hilo, kuna ndugu zetu ambao hawaamini kama jambo kama hili linawezekana, ya kwamba kama unafunga chakula chako ambacho uko nacho leo, mpenzi mtazamaji, unakichukua chakula kile ambacho ulipanga kukitumia mchana ule, unakitwaa kile chakula, unapeana yule asiyekuwa nacho wakati ule, yeye atumie. Hata mavazi yako ambayo umekuwa nao ukaona yale mazuri ambayo yamekupendeza. Tumejaza wardrobe, mpenzi mtazamaji, zimejaa nguo mpaka zingine hujui ulivaa lini na hujui utakuwa nazo lini utavaa. Tafadhali, kama uko katika hali ya saumu, chukua kile ambacho unaona ni kizuri kwako, kimekupendeza kwako, mpatie yule asiyejiweza.
Ni kweli kabisa, na ndio nimeona, nimejihisi kwamba point muhimu hapo ni kwamba napofunga na kuomba ni kujihisi kuwa pamoja na yule aliye maskini ama ambaye anapitia hali ambayo ni ngumu.
Naam. Naam.
Na swali ambalo ninajaribu kutafakari wakati mwalimu wangu alipokuwa anaendelea kuzungumza, je, huyu Mungu hawezi kututendea? Ni lazima tujinyime, tupitie hali ngumu ndio ajibu maombi yetu. Kwa nini lazima tufunge? Kwa nini vitu vingine lazima tufunge ndio Mungu atende? Kwa hivyo Mungu yeye lazima tupitie hali ngumu, tujinyime ndio ajibu maombi.
Unajua ni swali ambalo umeliuliza zito sana, kwa sababu huyu Mungu kweli si Mungu wa kuonea wengine, na kwa sababu ili atujibu maombi yetu sasa tuweza kwenda kumwomba, tumuombe Mwenyezi Mungu na tusikie. Lakini ni vipi tena mpenzi mtazamaji, ya kwamba kama unaenda kuomba mbele za Mwenyezi Mungu, unaenda kumwomba huyu Mungu, wataka kumwomba huyu Mungu, alafu mwalimu anasema kwamba lazima tupitie kiwango kingine ambacho si cha kawaida. Yaani upitie mahali ambako si pa kawaida, na mahali pale ambako si pa kawaida utakapopitia wewe ni katika hali ya kujinyima na kujinyima na kujinyima ili Mwenyezi Mungu akusikilize. Je, huyu Mungu hupenda hali ile kweli?
Mwenyekiti, swali ameleta mchungaji ni zuri.
Naam.
Ni kama mtu akuulize kwa nini wanafunzi wakae darasani wapitie ile hali ngumu, hali ngumu? Ni kwa sababu kuna mtihani unawasubiri.
Oh.
Bwana, lazima kuna mtihani.
Ehe. Naam.
Ili akishapita mtihani ndio ahitimu.
Naam.
Kwa hali hii hata Yesu aliambia wanafunzi, hii dhiki mtapitia, lakini ili ndio uzidi kukomaa kiimani. Kwa hiyo inakupa stamina ili ya kuweza, maana huwezi tu unapewa ile unataka hii chukua, unataka hii mwanangu chukua, si nyepesi vile.
Naam.
Ni lazima tujifunze kupitia, ni kama shule.
Naam.
Mtu akuulize kwa nini Mungu awatoe wana wa Israeli Misri awapitishie jangwani miaka 40?
Naam.
Mbona so atoke tu Misri Kanani?
Naam.
Haikuwa hivyo. Miaka 40 lazima wapate funzo kwa ile hali ngumu. Ndio walipatikana wale ambao ni wa upande wa Mungu na upande ambao si wa Mungu.
Naam. Asante sana. Pengine tutakaporudi baada ya kutoka mapumzikoni, tutajibu kuliangalia hili swala zima ambalo kwa nini Mwenyezi Mungu angependelea ama ni mpango wake ya kwamba tuumie tunapotaka kuomba jambo fulani kutoka kwake. Yaani Mwenyezi Mungu si rahisi kutupa. Mpenzi mtazamaji, usitoke mahali pale, maana Chimba Chimbua inaenda kuchimba zaidi ndani na kuchunguza huyu Mungu kweli ni Mungu anayetupenda kweli ama huyu Mungu ana mambo yake. Maanake lazima niteseke, nizame siku 7 siku 3 bila kula, bila kutafuta chakula chochote. Tunasema kavu kavu, unazama kavu katika maisha yako, unautafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Kweli huyu Mungu anapenda nifanye vile, ama huyu Mungu ananijaribu nipitie kiwango gani, ama ni sehemu gani anataka mimi nifike? Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, usibanduke mahali pale, maana kiasi tu kifupi tu Tunazama kidogo katika pumziko, na tutakaporudi basi Chimba Chimbua itakuzamia ndani na kukufahamisha na kukujuza na kukuelimisha kwamba huyu Mungu ana lengo kubwa na wewe, si kutaka uonewe ama akuonee. Baadaye tunapotoka mapumziko tutasemezana zaidi. Uzidi kubarikiwa na usiende mbali.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika runinga yetu ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupatia tumaini, mwanga kwa jamii. Na kumbuka basi tumekuwepo na wewe na bado tunaendelea tu, baadaye tulikuambia tutaingia kidogo mapumzikoni. Swala zima ambalo limekuwa likiwakawaka moto hapa ni kuhusu maombi na saumu, na tumejaribu kuangalia ndani maombi ni nini, tukapata maombi ni njia moja ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, na vile vile pia tukagusa kusaumu ni kujinyima kwa ajili ya kutaka kuweka jambo fulani kulikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu, lazima tujinyime. Swali ambalo tulikuwa tumeachia pale, mpenzi mtazamaji, ambalo ningependa tuweze kuliregesha kwa sababu ya mtazamaji ambaye hakuwa pengine nasi na pengine sasa ndio umeingia, ni kwamba je, Mungu anapendezwa sana tunapojitesa na tunapohangaika kwa kuingia katika saumu? Je, Mungu anafurahia ama ni lazima gani basi tujitese nafsi zetu? Je, Mungu anapendezwa na hilo? Ndio maana tukasema tutakaporudi basi tutaweza kulichanganua swala hilo, tujue je, huyu Mungu kama ni wa upendo, je, tunaweza funga ama tunaweza kujibiwa maombi yetu pasipo kufunga? Lakini saumu ni muhimu. Pengine nimuulize mchungaji, maana ili swala ni zito na sisi hapa sisi ni kondoo, mchungaji ni wewe, pengine utusaidie, manake kondoo anaweza lemewa mahali fulani akashindwa kufanya jambo fulani.
Naam.
Pengine tupe tu utangulizi, utuambie, je, huyu Mungu anapendezwa sana wanadamu wanapofunga na kujitesa, alafu baadaye ndo ajibu baada ya kuwa, kwani kwa nini asijibu tu kwa uwepesi?
Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu maombi.
Naam.
Maana Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu sio yajua.
Naam. Nami. Naam. Naam.
Tuko pamoja. Na hata Yesu mwenyewe katika Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapata.
Kweli?
Ina maana yeye ni Mungu anayesikiliza.
Naam.
Kwa nini basi inabidi tuombe? Kuomba ni njia moja kwamba unadhihirisha kwamba huwezi, unahitaji msaada mwingine, unanyenyekea.
Naam.
Unajua kufunga kunaleta unyenyekevu, alafu inakufanya unawaza kwa huyu Mungu ambaye ana uwezo. Na ndio mahali pengine wanafunzi walijaribu kutoa pepo, kuponya yule mtoto akashindwa.
Naam.
Na ndipo Yesu alipoondoa yule jamaa alipowashtaki kwa Yesu, hao wanafunzi walishindwa. Yesu akawaambia, nyinyi wenye imani haba.
Haba.
Na ndipo wanafunzi walipoenda pembeni wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Akamwambia mambo mengine yanawezekana kwa kufunga na kuomba. So naam,
Pengine nikuelewe vizuri ya kwamba unapofunga huwa unajinyenyekeza, napokuelewa.
yes,
Alafu pili, unapofunga huwa ni kama unajiondolea uwezo na mamlaka, unavua lile vazi la mamlaka na uwezo wa kwamba naweza kufanya.
Ndio.
Sasa unalivua lile vazi la kwamba mimi naweza kufanya, unavaa vazi la kwamba siwezi kufanya isipokuwa kwa uwezo wako wewe.
Sawa kabisa. Hiyo ndivyo ilivyo.
Naam. Naam.
Na ndio maana tunahitaji kufunga, tunahitaji kuomba kwa mfungo, yani kwa njia ya mfungo.
Naam.
Na maombi hayo Mungu wetu wa mbinguni anajibu, maana tayari umejidhili na umeonyesha kwamba huwezi, unategemea Mungu tu peke yake.
Amen. Amen. Naam. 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 Pengine nimuulize mtumishi wa Mungu Onyango, pengine ndugu zetu upande wa pili, je, wanajua kama kuna saumu ama hawajui kama kuna saumu?
Asante mwenyekiti.
Naam.
Ndugu zetu upande wa pili wana saumu, na saumu yao inaitwa Ramadhani, na wanajulikana sana kwa kufunga.
Naam.
Qur'ani imezungumzia kuhusu saumu pia kwa njia mbili.
Naam. Naam.
Wameambiwa kwamba wafunge kama walivyokuwa wanafunga walikuwa kabla yao. Yaani mmelazimishiwa kufunga kama walikuwa kabla yenu kule, shurti ndio hilo. Katika Qur'ani sura ya pili aya 185 anasema, mwezi huu mliambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa mwezi huu hii Qur'ani kwa imani yao.
Naam.
Kwa wao vile vile wanasaumu na wanafunga. Na waambiwa wafunge kama watu wa kule zamani. Kwa saumu wanayo.
Naam. Naam.
Funga hata wanayo. Na wana masharti yao pia vile vile ya kufanyaje?
Katika kufunga.
Ya kufunga ni tofauti na maana sisi tukifunga, Mkristo nikitaka kufunga maybe nitafunga labda niseme leo nafunga sili mchana sili usiku.
Naam.
Lakini wao pia wana ile ya kutokula mchana, pia wanakula usiku. Na kuna wengine pia wanaona kwamba wakuli zote.
Nakula usiku.
Kwa watu hufanya kulingana na vile fikra zao zinavyofikiria.
Naam.
Naam.
Asante sana. Pengine nirudi kwa mchungaji na pengine una jambo la kuongezea hapo.
Amezua swali fulani ndani ya mawazo yangu ambao najaribu kulifikiria.
Naam. Naam.
Kufunga ni vizuri mtu anipangie, anishurutishe, pengine nikwambie haya leo tunafunga, ama ile ya hiari, nipi gani ambayo inahitajika, ama zote zinaweza fanya kazi? Pengine nirudishe.
Kufunga, asante.
Naam,
Mwalimu amenikumbusha jambo.
Naam.
Kufunga si shurti wala ustahili kupangiwa jambo, bali nitakana unajitoa ni kwa moyo. Na labda huenda kufunga kama hujui, labda huenda ni ufundishwe kama vile wanafunzi wametufundisha kusali. Na pia unakuta kuna wakati wanafunzi walikuwa wameenda kutoa pepo ikawashinda. Wakamwambia Yesu, vipi tumeshinda? Akamwambia namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Naam. Naam.
Huenda walikuwa wamezoea katika kubugia ulafi kidogo, wanakula sana, wamesahau kufunga.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ilibidi, kwa hiyo kufunga mwenyekiti hailazimishwi, ni hiari yako, kwa sababu ukitaka labda unataka kazi, certificate unazo lakini kazi hakuna.
Naam. Naam. Naam.
Na umeona umekaa nyumbani muda mrefu mpaka watu wanafikiri ulirogwa. Sasa naweza kuchukua amua bwana, sasa hii naona hii nataka tu magoti, wacha nifunge na niombe, nijinyime, nitafute uso wa Mungu kama vile Danieli na manabii wengine.
Naam. Naam.
Hiyo kuna kusudi la kufunga. Lakini kwamba leo ni kufunga, funga, funga, toka funga, sio hiyo, hiyo ni shurutisho. Hiyo hata nitafunga nini sasa?
asante.
Nafikiri pengine nirudi.
Nimejaribu kuangazia kwa nini nimeleta hilo na nikaweka option either ni zote ama sio, ama ni moja.
Naam. Sasa mi naomba kitu kimoja kabla hujajibu hapo, ni kuongezee mzigo mwingine juu yake wa hilo, alafu uweze kuchanganua tuangalie kama ni kweli.
Yes. Naam. Sawa sawa.
Kuna siku fulani nilitembelea kanisa moja, rafiki yangu mchungaji alinialika kanisani, na kumbe siku hiyo aliponialika, wao huwa wamepanga mwanzo wa mwezi huwa wanafunga.
Aha. Aha.
Sasa nilikwenda kule kwa majirani zangu na rafiki yangu mkubwa sana akanialika, bwana, naomba mtumishi wa Mungu njoo, maana anaita mchungaji. Njoo mtumishi wa Mungu bwana, uje utuhubirie bwana huku kwetu. Nikasema sawa, mimi nitakuja. Sasa siku ilipofika mimi nikatangulia kwenda kule. Mapema sana nikifika pale nikagundua ya kwamba siku ile kanisa nzima walikuwa wameagana ya kwamba watafunga. Sasa mimi nikiwa pale nikakaa nikazidi kuomba Mungu, na siku hiyo pale uzuri alikuwa amenitaarifu ya kwamba tutakuwa na saumu, lakini sikujua kama ilikuwa ni saumu ya kanisa nzima. Mimi nilikuwa nimeambia tutakuwa na saumu, nikajua pengine kwa sababu ile naenda mimi mgeni nijifunge kabisa na mimi nifunge ili kusudi nisifike pale nikaanza sumbua mambo ya kula. Pia mimi nikazamia ile saumu.
Naam.
Nikifika pale sasa, kumbe nikiwa nimesimama pale kwenye mimbari, unajua wale tofauti na kwetu, mimba zao tofauti na kwetu wanapopanga ndugu zetu wale.
Sawa sawa.
So walipopanga pale, mimi nikapanda pale, roho ikaniambia kwamba waulize hawa kama vile wakati wa Anania na Safira, je, wangapi ambao kweli wamefanya nini? Wamefunga. Sasa mimi nikasimama hapa nikasema kwa neema Mwenyezi Mungu, Anania na Safira waliposimama, walipoulizwa wakasema ni kweli. Mmoja akapiga chini akaenda. Alipoenda, kumbuka ni roho wa Mungu, hadanganywi. Roho wa Mungu afanye nini?
Kweli. Adanga.
Hadanganyi. Nikamwambia mchungaji, simama hapa, nataka uone kondoo zako waaminifu ama si waaminifu. Nikauliza swali la pili, hebu nataka mniambie kabisa, Anania alipigana chini akaenda, mke wake hakuambiwa kabisa kama huku kumefanyika nini. Alipokuja akaitikia vile vile, maana ni kiagano alikuwa ameagana na nani? Na mume wake. Kweli lilifanyika hivyo. Nikauliza mbele ya Mwenyezi Mungu, Roho wa Mungu akiwa shahidi. Si mnampenda Yesu? Nakumbuka baada hapo tulikuwa tushaimba, tumesifu. Najua kule sifa na utukufu kule kwao zimeingia sawa sawa. Mpaka unasikia malaika wanashuka wanapanda. Kwa hiyo ilikuwa tushamaliza kabisa, hata roho alikuwa ashashuka, wengine wakanena katika lugha ya mbinguni. Japokuwa sikuelewa, lakini nilijua ni lugha ya wapi? Ya mbinguni. Lakini mimi sikukazia sana hapo. Nilitaka kujua kweli waaminifu kufunga. Nikasema kama kuna yule ambaye anajua amefunga kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, Roho wa Mungu shahidi. Kumbuka tulikuwa tushaongea katika lugha, kila mtu ameongea katika lugha yake akamaliza. Sasa hapo ilikuwa ni Roho wa Mungu amefanya nini? Ameshuka. Na mimi nasema katika huyo Roho nataka niongee kwa huyo Roho. Tafadhali kama unajua ulisimama, nataka nikuombee sala maalum kwa ajili yako. Kama ulifunga, simama. Niona watu kwanza naangaliana hivi. Wakaangaliana. Nikajua kumbe ili sharti la kufunga tarehe fulani tutafunga huwa halitimizwi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sasa sijui kama kwako iko, sijui kama unafanya vipi, pia unisaidie, kwa sababu najua kule nilikwenda kwa jirani nikaona kwamba watu wawili walisimama, mchungaji na mke wake ndio walisimama wakiwa wamefunga halisi.
Naam. Naam.
Wale wote kanisa imejaa, hata mmoja.
Mimi kile naweza kuzungumza bwana mwenyekiti, jambo ni hili.
Naam. Naam. Naam.
Huwezi kushurutisha mtu, maana lazima amejiandaa.
Kweli? Mhm.
Kama vile watu wa Ninawi walikuwa na nia moja, wameambiwa baada ya siku 40 hii Ninawi itaangamizwa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Mfalme, wanyama walivaa magunia wakafunga kumlilia nani?
Mm. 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 Mungu.
Mungu. Na Mungu akasikia, akageuza.
Kweli. Ni kweli.
Walikuwa na nia, wote walikubaliana, lakini huwezi kumshurutisha mtu.
Mhm. Naam. Mhm.
Ni kusema jamani, tufungeni, lakini usimlazimishe mtu.
Mhm. Naam. Naam.
Mtu aamue mwenyewe.
Mhm. Naam.
Hilo ni jambo zuri sana na ambalo linahitajika, lakini nafikiria pengine tunapoendelea tufikirie kuna watu ambao labda tumefunga na kuna meza ya Bwana.
Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Ninapokula meza ya Bwana na nimeamua najinyima chakula, hiyo meza ya Bwana imefungua saumu ama ni vipi?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Maana kuna malalamishi kwamba ikiwa ni siku ya kufunga meza ya Bwana isiwepo, maana mtu akila ameshafungua.
Mhm. Mhm. Mm. Si meza bwana, si ni chakula kile ama onaje?
Je, ni makosa hapo sasa?
Nauliza.
Hiyo mwenyekiti inahitajika, na mimi naona inahitajika
Nimezua sasa.
Mhm.
kwamba katika kufunga kuwe na mpangilio.
Naam.
Unajua Mungu ni mpangilio.
Naam.
Sasa hiyo kanisa lilokwenda wala walikuwa sawa, kwa sababu ni shurutisho ambalo ni kosa.
Mhm. Mhm. Walikuwa wanalazimishwa wale.
Ilikuwa lazimishwa.
Naam.
Ni vizuri hata afadhali uulize kama mchungaji kwamba hii wiki nitafunga. Kama kuna yeyote ambaye anataka kujumuika nami katika hiyo funga, basi ningeomba niwajue ni wangapi.
Naam. Mhm.
Maana kuna wengine ni wagonjwa,
Mhm.
Kweli.
hata wanaendelea kupata matibabu, hawajamaliza dawa.
Naam.
Kweli.
Si tarehe fulani ni kufunga. Sasa unajua unatumia kifua.
Mhm. Mhm.
Ni kama lazimisha watoto wako leo ni kufunga. Watoto wamejikunja, baba leo alisema ni kufunga.
Mm. Mm.
Kuna hiyo si sawa, Mungu haikubali.
Mhm.
Hayo ni mateso bila chuki.
Wakienda nyuma ya nyumba wanakula mikate wanarudi. Unajua nilishuhudia hilo siku moja katika kanisa. Mimi nimeshukuru, nashukuru Mungu amenisaidia. Mahali nilikwenda kwingine baada ya mchana vile watu wamekuja wamerudi, walisema mchana hakuna kutoka, ni kuimba na kuomba, tuendelee mpaka jioni, tuendelee na vipindi tutoke jioni. Saa 6:30 kama saa 7 hivi nilipotoka kidogo kuzunguka, bahati nzuri Roho Mungu alinisaidia.
Naam.
Nikifika nakuta mwanadada mmoja amekaa nyuma kidogo ya mwenzake, anamega kidogo mkate. Nikamwambia dada, na mimi unisaidie. Akashangaa. Kwani ilikuwaje, mbona mfika? Mimi nilikuwa natembea tu mimi. Nataka tuangalie ile swala zima.
Sasa bwana mwenyekiti,
Naam.
Naam.
tunafikiri tumeongea kuhusu saumu zaidi.
Mhm.
Kuna yale masuala ya maombi. Kuna mambo yanafanya maombi yazuiliwe, maana muda wetu tunakimbia.
Ambalo nilikuwa naja nalo.
Naam.
Kuna swala moja nataka tuongee vizuri.
Naam.
Kama kuna ndugu ambaye anahitaji kufunga lakini kiafya hawezi, na kimtazamo wa kimaisha yake, moyo wake ametamani afunge, lakini kiafya yake hawezi kufunga, mtu kama yule anasaidika vipi?
Jambo la kwanza kabla hata kujinyima chakula ni nia.
Naam. Mm. Naam.
Nia kama ipo.
Naam. Mm.
Jambo la pili, kwa sababu ya mambo ya afya, kuna ile wengine wanatumia, naomba nitumie jina ambalo wengi labda wapendi ama labda wengine wanafahamu, inaitwa weight fasting.
Mhm. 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 Mm.
Unakula chakula kiasi, sio unarundikiza mpaka unapitia kiasi kwa ajili ya afya.
Mhm. Mhm. Kiasi ni kama maji ama kiasi kama nini?
Maji, hata chakula kama unakula kama ingumi, Unakula nusu yake, hii kipande kingine umejinyima.
Aha. Aha. Kipande. Naam.
Ni vile ambavyo umesema katika utangulizi, kuna yes kwa afya yako, na Mwenyezi Mungu anafahamu hilo.
Wa afya yako. Naam. Naam.
Usijoseme mimi ninafunga hivyo hivyo kisha uathirike mbele za Mungu, ni hatia pia.
Mhm. Mm. Naam. Ni kweli. Ni kweli. Alafu pengine niulize mtumishi wa Mungu Onyango, kuna vizuizi ambavyo vinakuwepo katika maombi.
Naam.
Ni vizuizi gani ambavyo hufanya vinatokea wakati sisi maombi yetu yasifanyike? Kuna vizuizi. Hivi vizuizi ni vizuizi vya aina gani?
Viko vingi mwenyekiti.
Naam.
Kuna tashwishi, kuna moyo haujasafika, lakini acha tusome moja ya Daudi.
Mhm. Mhm.
Zaburi 66, tusikie Daudi mwenyewe analitaja, ambalo hili linazuia maombi kwa wingi sana.
Mhm.
Na unaweza kwa muda mrefu sijue mbona maombi yangu hayajibiwi.
Naam. Mhm. Mm.
Zaburi 66:18.
Mhm. Mhm.
Daudi anasema, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia maombi yangu.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa kumbe maovu, unajua umeenda kuomba lakini katika moyo wako hujasamehe.
Mhm.
Hujasamehe. Na katika moyo wako bado una huzuni.
Naam.
Labda kuna mtu alikudhulumu.
Mm.
Dhuluma inayotembea dhuluma.
Mm. Mm.
Lakini dhuluma hujasamehe.
Mhm. Naam.
Hayo maombi hiyo dhuluma inayofikiria hapa itafanya maombi yako yasijibiwe.
Ehe. Naam. Kweli.
Kwa hivyo Daudi anasema kama ningewaza, kumbe hata mawazo.
Mhm. Naam.
Unajua hujatamka kwa mdomo.
Naam.
Sijasema kwamba simpendi Gitea, lakini katika moyo simpendi.
Mhm. Mhm.
Sasa inafanya maombi yangu yanazuiliwa. Kwa hiyo ni mojawapo inafanya maombi yanafungwa.
Yeah. Asante sana. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu Gitea.
Naam.
Swali bado liko pale pale.
Naam.
Ni vizuizi gani vinavyofanya maombi yasifike? Maana hata Yakobo alisema nyinyi mwaomba lakini hamfanyi nini?
Ampati.
Hampati.
Kizuizi kingine ni hiki katika kitabu ni cha Methali 28 aya 9.
Naam. Mhm. Mhm.
Inasema hivi, Methali 28 aya 9, yeye aligeuza sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwamba sheria za Mungu huna haja nazo, umezikanyagia, kumbe hata maombi yako mbele za Mungu ni machukizo.
Mm. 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 Naam.
Utaomba uombe, lakini utatoka patupu.
Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo pia ni kizuizi, ni kikwazo ambao kinahitajika kiondolewe
Mhm. Mhm. Naam.
Na kinazuia.
na kinazuia.
Ndio na mwenyekiti, hii aya uliyosema hii ya Yakobo 4:3 ni kwamba hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Aha.
Unajua kuna watu wanaomba kana kwamba wanamkomandi Mungu andime.
Mhm.
Baba, ninakuamrisha nipe ida.
Nipe. Mm. Mhm.
Ulimpa akuwekee? Unajua lazima uende kwa unyenyekevu. Ni kama mtoto ambaye amekwenda labda baba yake yuko kwenye nyumba ama baba yake hajaamka asubuhi, anataka tu kitabu, amfukuza shuleni.
Eh. Eh. Naam. Naam.
Baba, ninakuamuru unipe kitabu, niongezee na kalamu.
Mm. Mhm. Mm.
Hata kupa, utakutoa na bakora kwanza, maana hujui kuomba.
Unapoa kwanza kiboko kwanza.
Kwa hiyo unaomba vibaya.
Unakula kichapo kwanza alafu unapoa kitabu.
Kuna ingine mtumishi hapa katika huyo huyo Yakobo, Yakobo 1 aya 5 hadi 7 inasema hivi: lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa huruma, wala hakemei, kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa.
Naam. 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 Aha. Naam. Mhm. Mhm.
Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Mhm. Mm. Mhm.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Mhm. Mhm.
Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake.
Mm.
Ina maana gani?
Naam.
Ukiomba uwe na imani. Na ndio pale katika Marko 11:28 anasema mnapoomba aminini ya kwamba mmepokea.
Naam.
Panahitaji imani.
Naam.
Huyu Mungu unayemuomba uamini kwamba amesikia na amejibu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukisema wacha niombe, kama unaombea mgonjwa, kichwa wazi ndani ya moyo, na asipopona itakuwaje?
Mhm. Mm. Mm. Umetia shauku.
Haya maombi ni bure, umetia shauku na hakuna majibu utakayoyapata.
Umetia shauku. Naam. Naam.
Tarajia tu zero.
Kwa hivyo maombi kwa Mwenyezi Mungu tunapokuwa tukiomba, kitu ambacho tunafaa tuondoe kwanza ni shaka.
Shaka.
Maanake Mungu hapendi mtu anayetia shaka katika jambo lake.
Kweli kabisa.
Umemdoubt, umemfanya Mwenyezi Mungu hawezi.
kufanya jambo lake. Ni kweli Mungu hawezi kufanya jambo lake liweze kufanyika vizuri unapolitilia shaka. Na tumegundua kwamba haya maombi, kuna wengine pia wamekuwa na maombi wakisema kwamba hawana haja ya kuomba wala kufunga, maana Yesu Kristo alimaliza pale msalabani. Hao nao pia tutasema namna gani?
Yesu aliomba kwa sababu alikuwa anatufundisha jinsi ya kuomba.
Akasema Baba, mimi siwaombee ulimwengu na waombea hawa. Sasa nasema tuombe nini na Yesu ashatuombea tayari.
Hawa. Ndio maana Yesu ni lazima uombe na lazima ujitayarishe. Maana ukikataa kujitayarisha, unajua wokovu anasema kwa lugha ya kigeni ni personal.
Naam.
Hakukufia msalabani uendelee kuzini maana alimaliza. Hapana, ni ili urekebishe, ili kila muamini asipotee.
Naam.
Hilo ndio sharti la andiko.
Ni kweli. Asante.
Asante.
Asante sana. Nafikiri pengine mtumishi wa Mungu mchungaji, na ni vizuri sana kuelewa ya kwamba swala hili la maombi, hasa kwa mpenzi mtazamaji, ya kwamba swala hili la maombi limekuwa swala ambalo limekuwa mtihani sana kwa wanadamu, na ni sidhani kama tunaomba jinsi inavyotupasa sisi wanadamu kuomba, na ni vile tu kwa sababu tu ya mwelekezi wetu unavyotuelekeza, lakini tungekuwa na muda mzuri tungejaribu kulitanganua zaidi hili swala, tukaangalia ni masaa mangapi mtu anafaa aombe, ama kwa siku how many times.
Yes. Naam. Okay, kulingana na waraka kwanza wa Yohana 5:17 anasema ombeni bila kukoma.
Naam.
Unaweza omba ukiwa unatembea, unaweza omba kupiwa, yani kila wakati uwe connected na Mungu.
Naam.
Na kwa sababu ameahidi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, yani jina la Yesu, yeye ataweza kutenda.
Ni kweli.
Wakati wote, saa zozote, mahali popote, muombe Mungu, Mungu na ataweza kusikiza.
Naam. Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji, kila wakati unapaswa kuomba, wakati wowote unahitaji kuomba, na unapopata nafasi unafunga saumu, ni kujinyima, kunyenyekea, kuuvua ule utu wako ulio nao, ujishushe chini, umruhusu huyu Yesu atawale maisha yako. Na wakati unapojishusha, kama vile maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha maandiko ya Biblia, ambacho Biblia yangu inaniambia vizuri sana kwamba watu wangu wanapojinyenyekeza kwangu, wanapojishusha chini, wanapokwenda chini kabisa na kunyenyekea mbele zangu, Mungu anasema nitasikia wanapokuwa wakiniomba. Ni kweli ya kwamba Mungu anataka mwanadamu awe wa kunyenyekea, mpenzi mtazamaji, kwa sababu pasipo kunyenyekea hauwezi kufanya jambo lolote, na maombi ni suluhu katika maisha yetu, ufunguo unaoweza kufungua sehemu ya mbinguni. Mungu anasema hata sikio langu litasikiliza mahali ambako maombi haya yanatoka, nami Mungu nitayajibu maombi yale kwako. Pengine nije kwa mtumishi wa Mungu Onyango, tuambie kwamba je, unawaambiaje msikilizaji, mtazamaji pia, kwa sababu kuna wengine wanasikiliza kwa kando, wengine wanatazama pia moja kwa moja katika runinga yetu. Unamwambiaje mtazamaji kuhusu maombi na saumu?
Asante mwenyekiti. Nataka nimpatie andiko moja katika Mathayo 21:22.
Naam.
Yesu anasema, na yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea.
Naam.
Kwa tuongeze imani.
Naam.
Mungu yuko na anatusikia sana, atatujibu.
Naam. Naam.
Tusichoke. Kama maombi hayajajibiwa, turudi kwenye ukuta, kwa nini maombi yangu hayajibiwa?
Naam.
Labda kuna kitu kinanifanya maombi hayajibi, tuweze kukiondoa ili Mungu ajibu maombi.
Hajibiwi. Naam.
Asante sana.
Ni kweli. Asante sana. Na nirudi kwako mchungaji, na kwa sababu umeongea masuala mazito sana ya kwamba kuna wengine ambako hawawezi.
Naam.
Je, tunaweza kubebea mtu saumu? Kama alikuwa hawezi, tumbebee saumu, tufunge kwa niaba yake?
Inawezekana.
Naam. Naam.
Inawezekana na inahitajika kwamba tuweze kujinyima kwa ajili ya wengine, na Mungu wetu wa mbinguni anasikia maombi kama hayo na anajibu.
Naam. Amen. Kwa hiyo ni vyema sana kama kuna mmoja hawezi, tunaweza funga kwa niaba yake na kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kumkomboa.
Ni vyema. Ndiyo.
Asante sana. Pengine una ushauri gani kwa mtazamaji anayetazama runinga hii ya Hope Channel Kenya?
Ndugu mtazamaji, usisumbuke na mzigo ambao umekulemea.
Naam.
Ukiangalia Petro wa kwanza 5:6 na 7 inasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mungu yuko tayari kubeba mizigo yetu.
Naam.
Ni kumtwika. Kumtwika ni uchukue umwekee wewe uwe huru, yeye ashughulike kwa ajili yale ambayo unayoyahitaji.
Naam.
Kwa hivyo usisumbuke, omba, Mungu ataweza kujibu kwa jina la Yesu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni agizo lake Yesu Kristo na aliposema kwamba njooni nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kumbuka ni maneno yake Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ndiye aliyeagiza na yeye ndiye anayepumzisha wanadamu wote. Huende ikawa pengine kuna mzigo mahali umekulemea, pengine kuna taabu mahali imekulemea, kuna tatizo mahali ambako umeona limekushinda. Tafadhali using'ang'ane nalo vile, maana Biblia inasema kwamba tulete hoja zetu kwa Mwenyezi Mungu, tutafute Mwenyezi Mungu na uso wake. Tutakapouona tutakuwa wenye furaha, maana Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi. Na kwa sababu hiyo basi, napenda kuchukua fursa hii nimkaribishe mchungaji, mtumishi wa Mungu Fred aweze kutufungia kwa ombi.
Mungu wetu wa mbinguni, asante, tunakushukuru kwa nafasi hii, umekuwa nasi, umekuwa mwema tangu tulipoanza kipindi hadi tunapoelekea wakati wa kumaliza. Bariki mtazamaji ambaye amekuwa na shida, anaomba lakini maombi yake hayajibiwi. Mungu achilie Roho wako Mtakatifu amsaidie aweze kujua mahali ambapo anapungukiwa Kristo, ili arekebishe, ili uweze kujibu maombi yake.
Amen. Amen. Amen.
Ni asante maana umejibu, kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo ambacho kinakupatia tumaini na mwanga katika jamii, ni kipindi ambacho unakienzi na kukipenda, Chimba Chimbua, kinachokujia kila wakati kama huu, masaa kama haya. Na kwa sababu tu lililokuwa na mwanzo huwa halikosi kuwa la mwisho, langu mimi ni kuaga hapa studioni nikiwa na mtumishi wa Mungu Fred Onyango, vile vile pia nikiwa na mchungaji Vincent Giteya. Mimi nimekuwa wako mtumishi wa Mungu Martin Ndaa, nikisema kwa heri na Mungu akubariki. Zidi kutegea na kutizama runinga hii yetu ya Hope Channel Kenya kwa vipindi vilivyosalia. Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na yule